Tuvuke mipaka, mtazamaji, na kuelekea nchini Uganda ambapo rais wa zamani wa Nigeria Goodluck Jonathan aliyeongoza kikosi cha waangalizi wa Umoja wa Afrika AU katika uchaguzi wa hivi karibuni nchini humo amesema kwamba uchaguzi huo kwa kiasi kikubwa ulikuwa wa amani na haukuwa na visa vya udanganyifu wa uchaguzi. Kulingana na waangalizi hao wa AU kwa ushirikiano na jumuiya za kikanda za COMESA na IGAD, hakukuwa na ushahidi wa kujazwa kwa masanduku ya kura katika uchaguzi wa Uganda. Hata hivyo, waangalizi hao walilaani ripoti za vitisho, kukamatwa na utekaji nyara uliolenga wanachama wa upinzani pamoja na asasi za kiraia.
Ongoing, I'll say ongoing because it's not.
Uganda enjoys media pluralism. However, the mission received reports of biased media coverage, with opposition parties receiving minimum coverage from both state and private media. The mission acknowledges the reliance of media on internet in obtaining and disseminating information. Despite previous assurances by the Uganda Communication Commission to continue internet availability throughout the electoral period, the mission noted with concern the shutdown of the internet now still on day 5. The action has affected citizens' right to receive information, increases freedom of expression, and has also affected the effectiveness of our mission.